Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufuraha. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Sasa naomba niulize. Kwa hiyo umenileta hapa Mwita ili mpigane, si ndivyo? Muone. Mimi niwe shahidi wa hii kesi, si ndivyo? Au mnatamaa na hiki cheo changu? Mnatamaa na pesa zangu, si ndivyo? Ndio maana umenileta hapa, si ndivyo? Eh?
Basi baba, naomba niruke.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji,
Sawa baba, sawa. Sawa. Basi hebu angalia mwenyewe mtu mzima. Kati yangu mimi na huyu kikaragosi huyu Kulumbembe, ni nani mwenye matatizo?
Wote akili moja, wote akili moja.
Baba, umeenda pengine. Unakoelekea unaenda kucheza na sharubu za simba mwenye njaa. Nimekuleta hapa utusuluhishe baba, sio kututukana. Umenisikia? Sasa kama umekuja hapa kututukana, ninaomba tuambiane ukweli. Mtendaji, mimi ni mtu mbaya sana. Nikibadilika mimi.
Hey, yani umekuja kututukana nyumbani kwetu. Wewe umekuja kutoa suluhu au kutukana watu hapa?
Sasa ngoja niulize kitu kimoja. Kama nyinyi wawili mlikuwa mnaweza mkakaa mkasuluhisha mambo yenu, mimi mnaleta wa nini? Sasa ni hivi, nasema hivi, piganeni, sawa, si ndivyo? Piganeni muuane. Sitaki kuwa shahidi wa hii kesi. Piganeni muuane, mfe kabisa.
Unaenda wapi?
Naondoka.
Tena mwanetu, haunitishi.
Naondoka. Naondoka.
Wewe umekuja hapa kutuleta kutupa suluhu au umekuja kutuletea matatizo tu?
Tena nasema hivi, uaneni na wali wa msiba ni mtamu sana, tumemisi sisi, tutatoa rambirambi na wali tutakula. Uaneni. Na nisione mtu anakuja kuleta kesi kwenye ofisi yangu. Tunashindwa kufanya vitu vya maana kila siku ni nyinyi tu. Kaeni hapo na ujinga wenu.
Mtendaji baba.
Nasema msinisumbue bana.
Mtendaji.
Tutakula pilau.
Wasi nakupa 2000 wewe.
Tutakula pilau.
Aya.
Wewe mfate, nenda sasa uende ukakae naye. Wewe ulimleta ulifikiria anakuja kukusaidia nini huku? Akusaidie nini mwanetu? Hey, hey, Wamure.
Naomba nikuchane wewe mwanamke.
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji.
Ha? Mariam, hivi ni wewe au naota? Marahaba, ujambo? Hatimaye umefufuka. Ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi ndugu yangu? Umeondoka hapa nyumbani bila taarifa. Nakuuliza wewe. Mariam, Mariam, Mariam. Mdogo wangu Mariam. Jamani.
Sawa sawa. Ndio maana hata mateso imeshindikana kukuoa wewe. Kwanza wewe ni mwanamke gani? Eh? Mwanamke kiburi, mwanamke una nguvu hata Samsoni haoni ndani. Mwanamke unapiga ovyo wanaume, unakanyaga wanaume. Hivi wewe mwanamke nikikuangalia wewe, huna vigezo kabisa. Na ndio maana nikwambia ukweli, mimi hata kama nikosa kaka yako, sawa sawa, nakaa pale, wewe unaishi hapa. Siwezi kuwa na mihemko mwanamke kama wewe. Kwanza nikikuangalia huna tofauti na tanki la kuwekea maji la lita 2000. Unanielewa?
Ah, yani wewe kaka ndio una akili. Hii rangi yangu hii wazungu wanaitafuta, lakini si tukitaka ya wazungu tunaipata mtoto wetu.
Nini?
Kwani nini?
Nini?
Unaniambia pointi, unaniambia kitu gani?
Pisha njia bana.
Nipishe njia.
Sogea.
Mwita, una bahati umekuta hasira zimepungua wewe, nilikuwa na kucharanga hapa kama chips.
Mimi nichange misidio. Chini unipige mimi.
Sasa nashindwa nini? Wewe Mwita, wewe cheza na mimi. Mwita, fungua mlango.
Sifungui.
Mkange, fungua mlango mtoto wetu.
Sifungui.
Mwita utoke, nikupasue kichwa. Babu lele, nitaku paka mweusi wewe.
Sawa.
Kichwa kama boga.
Sawa.
Wewe sasa hivi utapambana na mimi.
Haina noma.
Yaani ni hivi, ulitaka nikimbia mji uchukue urithi. Mtoto wetu nipo.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Mariamu! Mariamu, amka mdogo wangu. Mariamu! Mariamu, amka mdogo wangu. Mariamu! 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 Amka mdogo wangu Mariamu, amka. Mimi nimekusamea mdogo wangu. Amka, amka Mariamu. Mariamu. Amka Mariamu. Mariamu, amka. Mariamu, Mariamu. Amka basi mdogo wangu, amka. Amka Mariamu. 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 Amka basi.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Karibu.
Kwanza na njaa.
Haujakula huko ulikotoka.
Yaani nimetoka kuhangaikia.
Mhm.
Yaani huko ulikotoka bana.
Hebu nipe ripoti kwanza, sababu maana sasa hivi na hamu na hizo ripoti kwanza.
Yaani huko ulikotoka ni kazi kazi.
Mm.
Yaani watu wanapiga kazi usiku na mchana.
Mhm. We, usiku.
Yaani watu wamejipanga hasa hasa, yani sasa hivi unatakiwa uongeze nguvu, kazi ya ziada.
Usiku.
Yaani sasa hivi ni kama bundi yani. Ni wa
Usiku unafanya kazi gani? Usiku. Mm.
Yani jana
Usiku kugawa chumvi, wewe si wanga sasa.
hey.
Ukiona moto unafuka ujue umeanzia chini. Yaani moto ukiwaka unaanzia chini yani.
Mm. Wale vijana niliokuwa nao siku hiyo, wewe uliongea nao wakakwambia vipi?
Wale sasa wale watu wadogo wale hawezi kuchomoa, yani wale,
Wale walinionyeshea ugumu kidogo pale, wanataka hela, sijui mambo gani.
yani kwa mimi nimeshawafuata, nimeongea nao, yani hawana mchezo hata kidogo. Yani niseme kitu kimoja, wale wametulia,
Sijakuelewa, hebu nieleweshe vizuri, mimi sijakuelewa balaa au nini?
Wako moto wanazunguka usiku na mchana kama bundi yani.
Mhm.
Usiku saa 7, saa 5, saa 3, saa 2 pale.
Saa saba?
Ha?
Saa saba wanafanya nini?
Kwa hiyo na wao kazi yao wanapita humu kwenye majumba humu usiku.
Ehe.
Wanazunguka, wanaeleza mambo yao.
Ni watoaji, yani mkono mtupu haulambwi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na mimi nitumie kutoa au si wanatoa rushwa?
Mimi sijasema rushwa, umemsikia nimesema rushwa? Sijasema kwamba utoe kutumie rushwa, yani kutoa ni moyo, sio utajiri.
Mm.
Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Lakini mimi naelewa pointi yako toka umesimamia hapa ni kwenye kutoa. Sasa sijajua unaenda katika sekta gani ya kutoa kitu ambacho yani ni kuwapa tu watu Kitu kama yani zawadi au unahitaji nitoe rushwa kama wao wanavyotembea usiku? Ah, basi achana na hizo mambo. Hizo mambo gani hizo umezoea? Wamekuzoesha nini hicho? Kitu kibaya sana hicho.
Yaani nilikuwa naangalia kama kiti kiko salama.
Jitahidi kabisa kukuepana na haya maswala. Haya maswala sio mazuri kabisa.
Kiti kiko salama, nilikuwa naangalia.
Namba yako si ndio ile ile?
Namba yangu hiyo hiyo.
Hamna shida.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Wanakujaga tu wanachukua tu posho tu hela kidogo kidogo tu. Mi haya mazingira nataka nikae kwenye mazingira fulani hivi amazing. Yaani kama hata kama unaenda kuchukua kura yako unapita inakuwa haina shida.
Nimeambiwa mume wangu yuko hapa. Nafika hapa na kukuta wewe. Mume wangu yuko wapi?
Unaponyesha hapa ya pinchi. Yaani unatoka huko bila salamu. Umefundishwa hivyo. Hiyo ndio heshima. Wewe usituletee huo wivu wa mume wako. Wivu wa mume wako peleka kule. Hivi kwanza unajua unaongea na nani au unakuja kuja tu unakuja kuja. Mama, kama matela ninayo. Hili tela lina kitambaa chake kimo kwenye begi. Sitaki kukisumbua mpaka wakati wa shughuli. Ehe.
Unajua nimenyamaza kimya hapa na kuangalia mwanamke ni Mswahili.
Eleza njoo taratibu poa.
Sikia, sije hapa kuanzisha malumbano ya hoja wala sije hapa kusultana. Kilichonileta hapa ni kujua mume wangu yuko wapi. Maana nimetafuta kila kona, nimeambiwa yuko hapa. Na kuja hapa sijamkuta. Mume wangu yuko wapi? Mbona swali rahisi sana.
Kuna watu wao mnapenda kuwapromosha wandugu wakiwa na imani, mnaweza kuwaweka kwenye matendo ya uchungu dada. Binti, hivi nimesha kuuliza hata mwanzoni kwamba hivi unajua unaongea na nani? Au labda watu mkioneka kwamba afya kidogo zinakuwa wewe. Sina sikwenda kuangalia majengo, hata mimi najua kuzungusha ni jicho. Sikisa nikwambie binti. Nikupe taarifa. Kama wivu, niliwahi kuwa na wivu mwaka mmoja mpaka nikawa natembea nashtuka mwenyewe nageuka. Niliwahi kuwa na wivu mwaka mmoja mpaka nikawa natolewa kwenye magazeti. Wanapita wanasoma kichwa cha habari na watu waliuza kweli. Sasa huo wivu wako na mume wako ukae kule ndani na sio kwangu. Ndio pole pole. Kama hujui, mimi ndio chairman, mwenyekiti chake. Yaani mwenyekiti wa kijiji hiki. Hakuna mwingine. Hakuna yaani labda kwa ngoma umenikuta huko kwa binti. Yaani iko hivi, mimi ndio kiongozi. Unapokuja kwa kiongozi unanisikia kiuno. Mama, mimi kiuno nilikishika sana kabla sijapata uongozi. Halafu nimeshasikia sikia mambo eti amependa na maji. Kwa taarifa yako sasa, nakombea. Nachukua cheti nini karatasi ya kugombea na ninabaki ni mimi huyu kwa sababu mimi ndio ninawamudu. Kuwa mpole, cool down, cool down my friend. Twende kwenye point, yani twende the big point. Alafu unajua nini? Usifikirie elimu iko darasani. Mimi kwenye kutembea tembea nilisoma. Twende kwenye point, yani nataka big point. Halafu wewe mpole, wewe mwanamke mwenzangu mama. Au ndio ai popote naweza kutingisha, nilikuwa natingisha natingisha yote. Twende.
Sasa tikisa kitu gani? Hebu sio kanidondokea. Sikia wewe mama. Sije hapa kwanza kuchavana na wewe. Ninachotaka hapa ni mume wangu. Yuko wapi? Maana nimetafuta huko. Na kwanza najiuliza, naambiwa yuko hapa. Hapa amekuja kufanya kitu gani? Eh? Unajua wewe bibi umeongea muda wewe wote unakusikiliza tu, unaongea upumbavu wako, nimekusikiliza. Ni kwa sababu tu nampenda tu mume wangu, ndio maana navumilia haya yote. Namtaka mume wangu, nataka kujua mume wangu yuko wapi. Unakaa tunajiongesha ongesha hapo upumbavu ili mimi nisaidie kitu gani? Ninachotaka hapa nataka nimpate mume wangu. Hilo tu, nikimpata mume wangu mimi naondoka roho yangu safi. Jambo dogo tu unaweza kuniambia sijui Kiingereza gani hicho. Hata mtoto wa chekechea anakuzidi wewe mama. Umekaza. Sio kitu Kiswahili naeleweka au ongea kilugha chako. Huru down.
Nataka ni naomba usiachiiche lugha ya kigeni.
Au usinisogelee.
Unasemaje? Sasa kama hutaki kusogelea huko kwenye ima yangu, halafu binti naweza nikakuchana chana hata na mawembe, hakuna chochote kinaweza kufanywa. Kwa sababu mimi watu wananijua ni mstaafu mno. Halafu labda nikutaarifu tu mpaka kufikia hapa sasa hivi kamwili kana nona nona hivi kama vile naweza weza hivi ilienda judo. Yaani naweza mapiko yote. Judo cha Kayonzo pumulia mbele nikikupiga pigo moja unasema amazing fantastic.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Sawa bana, mimi nakuelewa, lakini jaribu kukaa na wananchi na uwajulishe kwamba wawe makini katika kuchagua kiongozi bora.
Sasa unajua
Kupokea pokea hivi vijizawadi hivi ndio vinafanya wananchi wanakuwa wanawaza Mpaka wanakurupuka. Mwisho wa siku mtu kaishachaguliwa, amekalia kiti, anashindwa kuzingatia matakwa ya wananchi, anawapotosha.
Sawa kabisa. Lakini
Ila natamani mimi tufanye kazi mchana, tuwaambie haya kwamba sasa hivi bana, tunachokitaka sisi ni kiongozi aliye bora, na sio bora kiongozi ili tu kakalia kiti atimizi matakwa, wanaahidi ahadi zao hazitimii.
ni kweli kabisa.
Hivyo ndio vitu ambavyo mimi nataka tuwaambie wananchi.
Sawa sawa. Hey, upinzani yani kwako hawachomoi, na mimi nitaendelea kuongea yani
Na umeanza sasa, umeona hicho kidogo, ila mimi ninasisitiza kuambia, mimi sijatoa rushwa, nimekupatia pesa ya mafuta.
Na kuomba na mtu anayeomba rushwa na mtu anayepokea rushwa wote ni maji ganyanza, wote wale wale, kwa sababu mtu anayepokea rushwa adhabu yake viboko 120, kwa sababu akiingia apigwe 110, vinavyobaki akapigwa wakati wa kutoka akamsimulie mke wake.
Ah. Nafurahi sana kusikia hivyo, lakini uwe ni ukweli.
Mashini.
Kuwa makini na uwe ni ukweli. Karibu sana bana.
Nashukuru sana,
Nafurahi sana kupata hizi taarifa, lakini pia endelea kunifanyia kazi.
nashukuru sana,
Usiende ukahamia sasa upande wa pili huku ukaanza kuniponda ponda make wewe.
na siwezi nikafanya hivyo kwa sababu utakuwa nakiuka maadili ya nchi, kwa sababu sasa huo utakuwa ni uhuni, eh? Sasa baada ya kusema hayo, kijana wangu, wewe fanya kazi nzuri sana, endelea kufanya kazi, na mimi niko na wewe sababu
Haya bana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Maji ya kunywa.
Ah, sishakupatia hicho kidogo bana, bana nataka maji tena hapo jamani. Ah, wewe acha bana mambo yako.
Sawa sawa sawa, sawa sawa.
Ah bana.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Sina mengi, alafu leo umekuta mtoto hajanipanga. Binti, huwa naongea kunapiga sarakasi, napiga push up. Wewe nafikiri kupata uongozi mimi ni mchezo. Wewe zungumzo umepata nini usije ukadhalilika alafu wakatiogopa kimanya maupembe na kiamini. Hey, shida nini? Ongea. Sichachia kitendea kazi kwamba nitakupiga na ufakini nimeweka mkali. Kwa hiyo ukitaka hapa nipo, ukitaka hapa nipo pote. Niambie. Shida nini?
Nilishakwambia namtaka mume wangu, yuko wapi?
Aha, kidogo ka sauti umeshusha. Sasa iko vipi?
Sio kama nimeshinda usifikiri na kuogopa.
Haya. Hivi wewe
Uongea hapa fikiri ninakushinda kukuka, yaani nitakupiga vibaya nikakuumiza, lakini nakuonea huruma nisije nikapata kesi bure.
Nipiko ninunulie sare ya chama.
Nitakununulia kwani shilingi ngapi?
Utanigharamia. Utanigharamia. Utanigharamia.
Wewe ndio ulijifunza judo.
Sasa sio judo tu. Sekayonzo pumulia mbele. Sasa nikikupiga pumulia mbele wewe. Hey. Ah, paleshen ya hapo. Paleshen ya hapo. 20,000 masaa. Utajua. Utajua ukifika kwenye point. Niko hivi, mme wako wewe. Na hapa ninakujibu tu kwa sababu nataka tena uongozi, lakini watu kama yeye ilikuwa ni tweka ndani. Tweka ndani.
Mume wangu sasa, endelea.
Kuna majukumu ya kikazi nimempa anisaidie. Hivyo tu. Hapo ndo utajua vizuri.
Yaani wewe mama, nilikuwa nakutafuta sana. Yaani wewe unampa mume wangu majukumu yako, lakini ukipewa mshahara ushakumpunguzia hata 100 ukampa mume wangu, eh? Hivyo mama una akili kweli timamu? Na wewe ndio sababu hata mume wangu hayupo nyumbani. Na angalia kutafuta umempa majukumu yako. Basi ujitahidi hivyo hivyo kama unavyompa majukumu yako ya kazi. Hakikisha unampa na hizo pesa unapozo unapewa. Sio unampa mume wangu tu ovyo ovyo kazi za ovyo ovyo. Kila mtu ana kazi yake. Yeye ni mtendaji na wewe mwenyekiti, fanya kazi yako. Sijui unanielewa wewe mwanamke. Sasa mimi naondoka, lakini dawa yako ipo naichemsha jikoni. Sasa wewe sijui umeenda judo, sijui umeenda sijui madubu gani. Sasa ngoja nami nikajipange vizuri. Nikija na majini yangu wewe mbwa wewe.
Tunarudi kwenye point. Mbona unaenda? Tunarudi, unaniita mbwa. Aha, basi mimi nitakuwa na nyonya kwenye chuchu lako kama mimi ni mbwa. Alafu nikwambie tu hivi, kama wewe kweli unajiona una akili timamu, umekujaje kuongea na mtu punguani? Sasa wewe hauna akili timamu namba moja. Alafu ni hivi, leo hasira nimetunza kwenye begi gani jamani? Hivi kweli mimi? Hapana. Alafu huyu ni wa mwisho. Naomba nijisimamie na ninachoshukuru Mungu. Hakuna mtu aliyeona. Maana kama angeniona mtu hapa ningesalilika mimi. Ningesalilika, lakini nashukuru. Alafu na mimi na msimamo wangu tu. Hapa tu umenitoa kwenye mtu, umenitoa kwenye mtu wewe mwanamke wewe. Mwanamke wewe. Hey, sina hamu.
Sina hamu hata kufagia sifagii, na wewe ufagio kuutoa kwa jirani, labda ndio umeniletea matatizo, nikawa nimefagilia tu ufagio wangu. Yaani ni asubuhi asubuhi kwenye renta hela imeliwa. Wewe mama ni mwanamke mwenzangu, ningekuelezea unge hapana, ni kutoka mishipa. Ila hata kama tunakula kula tuposho, haki ipo, lakini na mimi siachi uongozi kwa sababu uongozi ni superstar, wasingenijua wengi. Siwezi kuacha uo. Ni hivi atafanya sana majukumu, kwani wewe nani? Kwani wewe nani?
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji
Huyo mtoto huyo. Kautaka mwenyewe huyo. Eti mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Oh, mtoto huyo. Ayo chuga boy.
Aise, lakini wewe mwanangu, kwanza mimi nakubali mchizi wangu Mimi nakubali 100%.
sana. Ndio.
Ila nikuambie kitu Kapeto. Kuna kitu kinanikoroga na kinanichanganya.
Ngani kaka ito moja kinakuvuruga.
Baba. Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa kinyama. Na yule bibi mkubwa wangu pale nyumbani amekuwa ni wakiwaki. Yaani ni wakisoro.
Nani yule damdash kwa pale pape?
Nauliza tena baba yako yani.
Nakufanyeje tena?
Yaani baba yako yani. Sijui nikwambiaje Kapeto chali wangu alikuwa.
Wewe ongea jinsi unavyotaka kuongea wewe. Mimi niko hapa Kapeto. Wewe ongea jinsi unataka kuongea wewe.
Yaani
Si chali yule yani bibi mkubwa juzi juzi huyo.
Ewa.
Afanyeje tena?
Mwanangu yule bi mkubwa, mwanangu yule bi mkubwa, mwanangu sasa nimekuja kwa faida mwanangu arifu.
Kuja kwa faida.
Hii chali wangu yule bi mkubwa mwanangu anataka achukue zile mali za kwetu ajifanyie nini apeleke kwao. Alafu sasa kitu kingine mwanangu, sasa nataka kumseti dingi ni aje? Ani dingi akishakufa tu achukue ile mali zote apite zake hivi katipetu. Mimi simtaki ule mama chali wangu ule shama, mimi simtaki chali wangu kitu anazingua kinyama chali wangu, sema tu hujui msela wangu.
Sikia mimi wangu nikajua issue kubwa sana unajua. Yaani mpaka sasa hivi nilikuwa nimeshtuka, sema mpaka jasho mangu ghafla.
Ah kweli mwanangu, yaani mwanangu.
Alafu kumbe issue ya kawaida. Sasa sikiliza sawa. Iwe issue unajua ni nini chuga sawa? Yule ni mkubwa wako. Sawa. Iko hii. Adhabu yake ni ndogo tu. Yaani yule asikuumize kichwa. Cha kwanza iko hivi sawa. Yeye kumbe amekuja pale kistoni kimaskani kwa sababu ya kwanza kuangalia zile mali zile ndogo ndogo zile mali aishi nazo yeye kama sasa iko hivi sawa. Ushauri wa kukupa hapa, nikupe ushauri gani hapa wala? Ehe. Nimekumbuka. Huyo cha msingi ni hivi sawa. Huyo ni tunamvizia. Sawa. Niko mimi na masera zangu ni kichapo. Yaani inabidi apigwe sawa. Yaani apigwe mpaka pale alipomwacha. Mshu wako ndo aje mbebe.
Ah. Hamna bana Kapito bana. Ile mwanangu kishafanya vile dingi atamaindi chali wangu ataniletea mimi ndani yani aje mwanangu, afu mwisho atajua akija kusanuka kwamba nyinyi mmenizingua itakuwa kabaya babako yani.
Sikiza mtu, eti nani mam. Sikiza chuga, umesikia? Usimwazie dingi. Dingi basi fanya kitu kimoja sasa. Iko hivi. Vizia dingi kalala, afu ndio mwaza kalala. Wachome ndani ya nyumba. Choma yani Piga nari.
Tuwapige nari tu. Sasa amefikiria kitu kimoja. Wewe dingi mwambie kitu, tuuze mpunga. Ule mpunga pale kitu kuna mpunga, tuuze mpunga, afu tuwauze wote na kwenye ile nyumba wote tuchukue ile tupite zetu town. Au unasemaje?
Hiyo nzuri. Hapo sasa tushachukua hela. Hapa Mwanza tuondoke tuingie Chuga pale kwenu.
Ewa.
Pale Chuga Limited.
Hadi kisha kupeleka pale Marabi Mosontero Limited kwa manyang'ao unanijua? Sema.
Vipi?
Hilo jina sijalipia TRA ninadaiwa.
Ah, sema ni waga sometimes waga una wenge sana msira wangu. Unanusha mtingo hapa kingi. Zile za hivi zinakuwa sio mchongo. Hata sikiza. Twende kuna hichi ulichoongea ni kweli. Unajua mimi natamani sana kwenda pale Chuga pale kati pale. Nikutane mangu na washikaji zako. Nikutane na wote wauni wako pale.
Mashizi makuzidi pale. Sema kitu ninachotaka mimi sasa hivi tufanye mpango. Umesema tuuze ile nyumba.
Sio tuuze ile nyumba. Huo mpango wa kuuza nyumba ndio kama huo mpango ni wa kawaida sana.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji.
Tawile.
Tawile. Karibu sana.
Asante.
Kijana, toka uliko toka kule. Nimeangalia tu tunyayo twako unatembea. Nimeshajua nini kinakusumbua. Karibu sana, hapa ndio kwa Mtata Gwiji. Karibu sana, hapa ndio kwa Mtata Gwiji. Wewe shida yako Unataka kuwa kachawa.
Aya, sikiliza, unajua mtatagui, mimi sihitaji kuwa chawa. Yaani hizi chawa waachie wenye chawa, wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina nani huyu nani au ndo waachie chawa. Kama ni uchawa, mi uchawa ni hela, natafuta hela, ila mi hela nayo, unaona, ila ninachokitafuta natafuta wanikubali vyo.
Kijana, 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 unataka wakukubali viongozi, viongozi wote.
Nisikilize. Naam. Ya basi, yani wote.
Ina maana huo ndio uchawa. Wewe unakaa ubishi tu, unajipandisha juu kama matawi ya mnazi, lakini unataka kuwa chawa. Hiyo ndio uchawa wenyewe.
Oho.
Wewe unaanza kunitajia wa mtu sijui wa mtu akina nani, si baba Ndundukela wa nini mimi? Watanisaidia nini? Twende, unataka kusema labda nikusaidie dawa, sawa, ya kuwa wachawa wengi sijui nini nini. Wacha nikwambie tu ukweli, usipilingike pilingite kama shidondofu hilo.
Sawa.
Wacha nikwambie, hiyo kazi yako ni ngumu. Mimi siwezi kukupa madawa ya kuwa machawa, sijui machawa wote maviongozi. Unataka kuniharibia kazi. Mimi naweza tu nikakusaidia kwa kamtu kamoja, labda tu nikachukue kamtu kamoja nikusaidie, lakini ukiniambia sijui nanili ma mtu mengi, mimi naenda wapi? Hiyo kazi ni ngumu.
Lakini mtaalamu mtatagwiji, sasa wewe sifa zako zinajulikana kijiji kizima, Na hapa majuzi kati nimesikia sifa zako, ni wewe ndiye uliyemuonyesha Obama jumba la Osama, Unaona?
Ndio mimi ndio shagoba
Isitoshe kuna bibi mmoja pale nasikia tu umemrudishia usichana. Unaona? Sasa kabla hatujaenda huko mbali, mimi sifa zako kiufupi ninazo
Mpeku Parliament kuhusu masifa yangu kweli ninayo, kama unaposema mimi kweli sifa yangu hapa ni makubwa.
zote una
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji
Au tunawachoma ndani kwa ndani.
Aya. Oh. Nini? Oh. Oya oya. Vipi sister? Njoo basi kwa kutukupa hata maelekezo sister yangu.
Njoo.
Njoo kwa. Si akai huko kweli. Mambo. Mzima. Tupe hata tano kwanza sister yangu. Toa hizo gwara ambao unawaza. Si ndo marabimo santedi.
Sasa wajua mimi waga nakuonaga sana, afu waga nakuonaga na yule sijui ndio mganga yule, sijui mchawi yule. Sasa wajua roho yangu waga inauma sana kukuona mtoto mzuri kama wewe afu uko na mtu fulani hivi mshamba mshamba, yani kwanza jinsi ninavyoongea Kisukuma, hebu kana na brandi kama sisi, yani vijana ambao tunaendana sisi wanasema sio kana ile shamba ile ganga na nakula mamakuku ya watu.
Uhakika baba imeisha hiyo. Huwa sister sikiliza. Huyu msela nakukubali kinyama, sema tu nakusikilizaga kwenye miaje mwanangu.
Kwanza hapo hapo. Mna brandi gani nyinyi?
Baba unauliza makofi polisi. Si ndo brand new wenyewe ukicheki marabi msantedi ngamsedi kwa maneno ya tuseta. Kwa hiyo jina yenyewe ilikuwa TRA tulia sitaje sana.
Kusema kwamba sisi hapa yani sisi ndio kila kitu.
Bana, mimi sipendi hizo kelokelo. Alafu nakupatia dakika 5.
Labda tu nikachukue kama mtu kamoja nikusaidie, lakini ukiniambia sijui nanili
Eti unajiingiza kwenye mambo ya uchaguzi. Wewe unanishikia mimi kiuno wewe?
Kwani kuna shida gani? Mimi mtoto wa kike kushika kiuno suna baba.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji, sababu ya kijiji